Bana, mambo vipi watazamaji wa Foxe TV? Kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview. Leo katika kupita pita kwetu tumekutana hapa na Blaza hapa. Blaza ni ndugu na Alikiba, ni kakake Alikiba wanasemekana. Nikasema sio mbaya, ngoja nifanye mahojiano naye, kwa nini yupo katika hii hali na Alikiba yuko wapi kwa sasa? Blaza, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Safi tu.
Niambie.
Safi, vipi harakati za maisha?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nini. Ndio hivyo, wote unakucha mambo yanaenda.
Ete? Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi na unakaa wapi sasa hivi?
Mimi naitwa Juma Ali. Naitwa Juma Ali, tunakaa zetu hapa Kariakoo, ndio nyumbani. Muda mrefu tu tupo hapa, ila katika pilika pilika nilitoka mara moja, nitukuepo shamba kidogo katika mambo ya familia kidogo huko. Nikarejea tena, kitoka nirejea hapa. Ndio hivyo tena tupo ndio. Unajua harakati ndugu yangu. Ndio kama hivyo tena.
Kweli naona na umerejea hapa hapa Kariakoo ambako Alikiba alikuwa anaishi. Vipi kwa sasa mawasiliano na ndugu wa karibu wa Alikiba?
Mawasiliano yapo, unajua katika familia kule tunapata mawasiliano mazuri, lakini kwa sasa kuhusu na mdogo wangu kusema kweli, yani ni tabu sana kuonana naye. Sijaona naye na sijajua na sijui yuko wapi, lakini naona Dar es Salaam hii naambiwa tu yupo, lakini simuoni, naona kama tumekutana na jini vile. Yani kila nikiingia pilika hii pilika hii, lakini nashindwa hata kuonana naye. Namba yake na simu yenyewe sina, simu sina, nipo tu sielewelewi, lakini ndio hivyo nimekuja Dar, lakini naonekana kama vile sio mtu fulani vile, anaonekana kama kuja fulani vile, lakini sina jinsi, inabidi nikubaliane tu na maisha, lakini anajaribu kutafuta hata baadhi ya wadogo zangu wote, lakini nashindwa kuwapata.
Kama Alikiba ilikuwa ni vigumu kumpata au umefanya jitihada zozote za kumpata Alikiba, vipi mdogo wake Abdukiba ni mtu ambaye ni karibu pale au uongozi wote wa Alikiba? Maana yeye ni msanii mkubwa sana sasa hivi.
Ni kweli Alikiba na Abdukiba. Abdukiba kusema kweli, kuna siku alinipigia simu, lakini Alikiba kutokana pamoja na harakati zake za muziki za maisha, haiwezekani kukosa kujua ndugu yake yuko wapi. Lakini Abdukiba kuna siku nikapata namba tu kwa washabiki wake, nikapiga nikamuelezea, akaniambia da mkubwa hana shida, ila nini nitakutafuta, mimi nimetoka kidogo niko nje. Sawa, nikirudi nitakutafuta, ila kamkubwa bado yuko Tanzania, mcheke atakuona. Lakini sasa hiyo namba huyo mkubwa sasa ambaye ananifuata ni tabu sana kuipata, mimi mwenyewe kumuona, nikiingia huku nikiingia hivi, naenda kwa bi mkubwa naambia bwana mwanao yuko wapi, lakini bi mkubwa na simuelewi, na vile vile katika maongezi unajua sisi unajua tuna design tofauti mbili, unajua mtu kidogo mwenye renki na aliokuwa na renki na kwa ni tofauti. Unajua mimi yule ni mama yangu na Alikiba naye ni mama yake, sawa. Lakini unajua ukiwa na 200 na mtu asiyekuwa na 200 ni vitu tofauti. Kwa sababu ukiwa na 200 kidogo unajulikana kama watu wenginewe, lakini ukiwa huna 200 tunaishi na makapuku tu huku, tunaishi wenyewe kwa wenyewe tu. Lakini mimi natamani nione hata mdogo wangu kujua kutokana na hii hali na mimi nibadilike kidogo, lakini haina jinsi. Lakini kwa sababu ni mzaliwa mwanaume, bidi nipambane mwenyewe tu, hayana shida ni. Ila kama atakumbuka kama mimi nina kaka, nadhani ipo siku atanitafuta tu. Lakini mimi nishatafuta, nimechoka, naona bora mimi nitulie tu, kwa sababu haya ni maisha kama maisha mengineyo.
Okay, unajisikiaje unapoona Alikiba anapiga hatua fulani, yani hatua za kimafanikio, anamiliki record label, anamiliki wasanii fulani. Kwa nini yani wewe unachukua feeling gani yani kama kaka?
Da, bwana. Yaani mimi kwanza niweka dua mbele kwanza, alafu naendelea kumuombea kwa kila siku ya Mungu afanikiwe. Kwa sababu akifanikiwa yeye anafanikiwa na familia. Kwa sababu unaona mimi jinsi nilivyo hapa. Yaani mimi mali yangu ni ngungwa. Ila yeye akifanikiwa unajua hata familia anaweza kufanyaje? Akaendelea zaidi na zaidi kuweka vizuri. Mimi kwa mafanikio yake na nasikia yani, ana kina sio kina Tuga, sio kina nani wengineo huko, sio kina nani, sio kina nani. Mimi nashukuru aendelee kuweka vizuri na mimi nampa support, yani kama ningekuwa naye karibu, yani ningekuwa naye bega kwa bega kama zamani jinsi nilivyokuwa namlea hadi sasa hivi, nadhani ningekuwa zaidi ya hapa. Mimi nilikuwa napenda aendelee kufika zaidi ya hapa na aendelee kuja zaidi ya hapa. Imradi mdogo wangu aendelee kuchana, ila sipendelei sana wele aingie katika makundi ambaye tofauti na yale kwa anakuwa kama jinsi nilivyokuwa namuona mimi. Lakini sasa hivi jinsi atapokwenda katika makundi tofauti, mimi nitachukizwa sana. Ila najisikia faraja sana nikiwa jinsi watu wanavyokuwa ana media anasikia kwake, sijui ana kikundi chake naye anajiunga kuhusu mambo ya muziki, ana watu wake, ana watoto kibao nini.
Anaweka sehemu moja na anaweka na anatuliza na anaambia afanye hivi na anaendelea, na nashukuru Mwenyezi Mungu kama ataendelea vizuri baadaye, na Mungu namuombea atoboe zaidi ya hapa yani, na nadhani atatoboa.
Okay, brother Kiba, labda una kipaji chochote au kama una kipaji, kwa nini Kiba anakutupa kwenye hicho kipaji? Na kama huna kipaji au kwa sababu hauna kipaji ndio maana Kiba yupo nyuma na nyuma kwa ajili ya kukusupport kiasi fulani.
Na kusema kweli kipindi dogo nipo naye aro yeye alikuwa bonge la support kubwa zaidi, lakini sasa sijajua kipindi sasa hivi ana mafanikio au vipi, na sijajua labda katika mikataba yake amebanwa au vipi. Kwa kipaji kusema kweli mimi na kipaji sio kama cha mdogo wangu. Mimi kipaji ninacho ila sio kama cha mdogo wangu. Sawa.
Kipaji gani?
Mimi bwana ni mwigizaji, mchekeshaji, sawa, mwigizaji mambo ya movie, lakini sasa kutokana na hali jinsi ilivyo, mimi bwana sasa hivi yote hicho kipaji naona kaka kinakufa, sina msaada mwingine zaidi. Nilitegemea yeye ningekuwa naye karibu angenisaidia na mimi kipaji changu kingepanda.
Okay, sawa. Watazamaji wa Foxe TV, tunaona hapa blaza yake Kiba anafunguka kwa kiasi gani kwamba ana kipaji au familia ya Kiba imemtenga kiasi fulani. Kwa tuta comment hapo chini. Tunaona kabisa anafanana kidogo na Alikiba kwa mbali, hata uvaaji, lakini ndio hivyo, yupo katika mihangaiko ya maisha kwa sababu familia kiujumla, na anaenda kwa mama, anaenda wapi, kwa ndugu na jamaa, imradi tu kidogo naye apate support yoyote. Hebu tuendelee tu kidogo, tuambie hali halisi. Na je, ulikuwa Kigoma muda wote au ni vipi?
Mimi nilikuwa Kigoma pale Kasulu mara kwanza, nikatoka nikaenda Uvinza, nikaenda kuhangaika katika harakati zangu. Unajua pale Uvinza pale kuna mambo ya chumvi chumvi pale. Piga sana issue zangu za chumvi nini, kutoka na pale. Nikatoka pale nikaenda sehemu moja inaitwa Maragalasi, cheki mishemishe, nikatoka na hapo nikaenda Kibondo, nikapiga piga, lakini mwanaharakati ni mwanaharakati. Unajua mwanaume bwana achagui kazi. Ila hapa sina muda mrefu sana, nilipotoka na Kibondo nikarudi zangu Dar es Salaam kwanza kuangalia kina bi mkubwa nini, naangalia na dogo zangu kwa sababu nishapigika sana, alafu mafanikio siyaone. Nikaona haiwezekani wakati mimi na wadogo zangu alafu hapo juu nako vizuri zaidi. Nikaona bora nije kwanza mimi nitafute tena nguvu nyingine alafu nijue cha kwenda kukifanya kule, kwa sababu kule kuna mradi mmoja pale Malagarasi tumeubuni mimi na rafiki zangu, tumepiga sana pale nini, lakini kutokana na mambo ya Duchu, si unajua Duchu baba, hamna kitu. Sasa mwanangu nimerudi huku nini, naona bora nije hapa nije kuangalia ndugu zangu kama wapo popote waliponisikia, nadhani watanitafuta. Sawa, imradi wanisaidie angalau sio kikubwa, hata kidogo tu, imradi na mimi nikajiendeleze kule kama mwanamume nini, maisha yangu yaende, hata familia kuna ile ielewe kitu gani kinachoendelea.
Okay, Brother Kiba ametuambia vingi sana na anafunguka kwa kadri jinsi anavyojua na kuhusiana na familia ya King Kiba. Okay, unazungumziaje King Kiba anavyoingia katika king'ang'anizi au malumbano fulani hivi na timu pinzani, yani Key Music na WCB kuhusiana na DiamondPlatnumz? Unazungumziaje hiyo hali kama brother? Wewe kwako unaweza kumshauri nini?
Unajua katika mambo ya upinzani unakuja katika kazi, sawa, na upinzani katika vitu vizuri. Unajua Kiba ni ustazi, alafu anapotoa jambo linatoka moyoni, tofauti na wale wengineo wanavyokuja katika ile malengo ambayo jinsi ya muziki unakuja. Unajua Kiba wewe dogo linoma, ile dogo mimi nimempeleka madrasa, yani anapanda katika membari, yani anasoma mlango wa 4 kama vile yani unafikiri yani kama yuko katika chumba cha fulani hivi au katika msikiti fulani, alafu natoka sauti ile ya dhahabu unaijua ile iliyoshushwa kutoka juu, naona. Alafu hata mimi mwenyewe kuna siku nikatabiria, udogo huyu bwana, yani Mungu amletee heri atafika mbali sana. Lakini ni kweli kutoka chuoni kaingia katika muziki hadi sasa hivi yuko juu na yuko juu, yuko mbali na akafika mbali, kwa sababu kuna nchi gani asofika sasa hivi Alikiba? Naona hadi sasa hivi kapata mpinzani anamuita Diamond, sawa. Na Diamond, huyu Diamond usimuone tu, Diamond katoka kutokana na jina la mdogo wangu. Hadi sasa hivi naona yuko juu kwa ajili ya mdogo wangu. Sawa, huyu kaja juzi tu hapa. Juzi tu kaja, lakini kama chochote kinachofanyika ndio hivyo tena. Unajua mimi nakwambia kweli, hicho kitu kipo clear yani. Yule mimi ni mdogo wangu Alikiba. Abdukiba mdogo wangu. Na ana dada yao. Sawa. Ana dada yao vile vile. Sio tufikirie labda tupo wanaume tu labda kama vile Lukuki, hamna, na watu wa kike wapo.
Na huyo dada yenu wa King Kiba au familia ya King Kiba yuko wapi kwa sasa?
Yupo nabii mkubwa sasa hivi tumerudi naye hapa, yupo. Yuko hapa hapa na yuko hapa hapa nyumbani.
Yupo hapa hapa Kariakoo hapa hapa. Ukitaka nikupeleke na kupeleka hata sasa hivi. Na yupo.
Na kule Tabata familia nasikia kipindi fulani ilihamia Tabata. Na kule Tabata ipo nani? Familia gani?
Kule ni nyumbani kwa mdogo wangu. Sawa eh? Na familia kuna siku walikuwa wenyewe na happy birthday lao nini, sawa. Na yeye kama mtoto mwenzangu kidogo mwenye uwezo akaona kuitisha familia kuja pale na kukaa ndani ya miezi miwili mitatu ilikuwa so jambo kubwa, ni la kawaida kwake yeye. Ndio akatuita pale, tulikuwepo pale wote na tukaitana. Lakini nashangaa ndani ya dakika kadhaa kipotea kapotea na nyumbani kwake pale. Mimi nakuwaga sinaga ile kujinadi sana mimi kumtafuta eti.
Okay, unatuambia nini sasa?
Kwanza nashukuru sana nyie Foxe TV. Kwanza mlijuaje juaje na mlimtafuta vipi, mlipataje pataje mimi hadi kunijua na kunioje mambo kama haya? Yaani mimi nashukuru sana nyie Foxe TV ambao kwenye kunitafuta hadi leo kwenye kunipata hapa yani. Ila mimi nashukuru Mungu nini? Ila namwambia dogo anapokwenda angalie na chini, sio apande tu juu, anaangalia ya juu. Kwa sababu ile sasa hivi kashakuwa nini? Kioo cha jamii. Sasa kwa hiyo muda mwingine anatakiwa arudi chini na atafute ndugu zake anafanya. Kwa sababu mimi nishapambana sana huko shamba. Sawa, nishaenda yangu Malagarasi huko, nishaenda Uvinza kupiga chumvi huko, nishatoka na hapo, nishaenda Kibondo na hapa nitoka Kibondo nimerudi zangu da. Ila mimi namba yako nishakosa kuipata. Alafu ndugu yangu ananijua vizuri sana. Jinsi unaniacha katika mazingira haya, unaendelea mimi sio vizuri. Wewe huwezi ndugu yako ukamtupa kama hivi. Sawa.
Okay, brother yake King Kiba amefunguka mengi sana na tuna mengi sana ya kujua nyuma yake kuna nini, kwa nini yupo katika hii situation. Tukaona sio mbaya, ngoja tufanye mahojiano mawili matatu. Tuta comment hapo chini, tuta like na tuta share ili ujumbe ufike kwa King Kiba na familia mzima na wapenzi wa King Kiba.